Almahrumu alawwal, aliyenyimwa wa kwanza, man tamurru lailatul qadr wa huwa tajawwalu fil aswaq, ni yeyote ambaye Lailatul Qadri itapita usiku, yeye anabadilisha masoko, anaingia supermarket hii, anaingia supermarket ile, atafuta vyakula, atafuta mavazi kwa ajili ya Eid. Hana habari kwamba Lailatul Qadri yatafutwa mwisho wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hana habari. Huyo ni mahrum, kanyimwa. Aliyenyimwa wa pili ni mwanamke yeyote, mchana wa Ramadhani amefunga, lakini usiku anafungulia zina. Ukimuuliza anasema nitakula nini? Hili ndilo linaliweka mjini. Lakini mwingine aliyonyimwa ni yule ambaye tupo katika masiku 10, badala ya kuisha usiku wa Lailatul Qadr kwa ibada, kwa dhikri, kwa Qur'an, yeye anacheza karata. Inawezekana anacheza karata za kumuoa baba yake, inawezekana anacheza karata na muoa mama yake. Anasema hiyo maji jioni, fidhuli mkubwa wewe. Ni binti anacheza karata na baba yake anamuoa, maji jioni, na baba anacheka, kuna baba huyu amenyimwa. Aliyenyimwa ni yule ambaye katika masiku 10 ije fitna ya mpira, watu wanamwabudu Allah, wanalia kwa Allah, wanamuomba Allah, wanatafuta utatuzi wa matatizo yao kwa Allah. Yeye anatazama mpira au yupo kwenye TV yake anasubiri saa 8 iingie ale daku, yuko na TV yake anabadilisha chaneli hii, anabadilisha chaneli hii. Hadha mahrumun, huyo amenyimwa. Lakini aliyonyimwa ni yule ambaye wakati wa Ramadhani na sisi tunaona miziki yaendelea kusheheni katika miji yetu, watu wanatafuta Lailatul Qadr, yeye ni Muislamu anakwenda usiku kutazama. Wakati wa kuitafuta Lailatul Qadr yeye anamuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Mahrumun. Aliyenyimwa mtu muhimu ni yule ambaye Lailatul Qadr taitafuta, yeye ana ugomvi na ndugu yake, wanasuluhishwa. Qur'ani inasomwa, hadithi zinasomwa, maneno ya wanazuoni yanasomwa, busara inatumika. Mtu kaangania ugomvi, mahrumun, kwa sababu amali yake haiwezi panda kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mwanaume yoyote wakati wa kuitafuta Lailatul Qadr anafunga mchana, usiku anafungua na bangi, usiku anafungua na madawa ya kulevya, usiku anafungua na pombe. La khaira fihi, hana kheri. Huu sio usiku wa kuasi. Kama ambavyo ibada moja ukiifanya ni bora kuliko kuifanya ibada hiyo miezi, miaka 83 na miezi 4. Hivyo hivyo rudi nyuma, maasi yoyote unayoyafanya katika Lailatul Qadri, hayo maasi yanakuzwa, yanafanywa kuwa ni mlima mkubwa zaidi ya kufanya dhambi hilo katika miaka 83 na miezi 4. Yeyote anayeasi katika masiku haya ajua amebeba mlama mkubwa kabisa.
MAHAASIN TV, pata kujua wema wa Uislamu.